Unadhani mwanamke bora ni yupi? Sasa mwanaume unanisikiliza, huyu ndio mwanamke bora. Mwanamke bora ni yule ambaye cha kwanza kabisa anakuheshimu na kukupenda na kukujali na kukutunza. Mwanamke bora ni yule ambaye yuko tayari kukutia moyo na kukupa mawazo ya kimaendeleo. Lakini mwanamke bora ni yule anayefungua mdomo wake kwa maneno matamu ya kugusa moyo wako, lakini sio mwanamke ambaye anafungua mdomo na kukupa maneno ya kashfa na masimango hadi inaweza kukufanya ukimbie nyumba. Mwanamke bora ni yule anayejua kutunza siri zako na kila kinachoendelea kwenye mahusiano yenu, hata kama mnagombana, mfanye nini, hakufanyi, yani hafanyi publicity. Kuna wanawake ukigombana naye tu status, ningejua nimeakanyaga na nini na nini. No, sio quality ya mwanamke bora. Lakini mwanamke bora ni yule ambaye mdomo wake unaweza kuwa tiba kwa mumewe. Hapo ndio quality bora unaonekana kwamba kuna wakati si wanaume mambo yanakuwa magumu sana tu, yaani kuna wakati hadi usiku unakosa usingizi, maneno yake ndio sababu ya wewe kuinuka tena. Maana mtu wana mchepuko wanatuibia, sio? Unajua mchepuko anachofanikiwa ni kwenda kukava pale ambapo wewe umefeli. Unafoka, hey, hey, hey. Anaongea na mwanamume wako, hey, taratibu. Bwana wewe kama umenuna umekerwa huko kazini, umekerwa nao, lakini huku kwa nyumba ndogo anamwambia pole, everything should be okay. Lakini mwanamke bora ni yule anaweza kumfanya mwanaume kuwa kimbilio lake la kwanza, sio kumfanya mwanaume awe anakimbia kumwepuka. Kuna wanawake watu wanakimbiwa kwa sababu wana staili fulani ya maisha ambayo ni ngumu sana. Sasa hizo ni quality za mwanamke bora.
Lovey dovey.